Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko na mzee wangu hapa, mzee Ramadhani Ali.
Ali.
Wewe ni mwanangu.
Sawa.
Ehe.
Sawa.
Mzee wa hapa Kasanga, Morogoro. Nimekutana naye baada ya salati aljuma, akasema, akaniuliza swali, nimemjibu, lakini nimestaajabu. Hebu uliza nani mzee wangu.
Niulize swali langu. Swali langu nilikuwa nauliza hivi. Je, mwanadamu anatakiwa ale mlo kiasi cha siku cha mara ngapi kwa siku?
Kwa siku. Na mimi nimemjibu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, nahnu qaumun, sisi Waislamu ni watu ambao la naakulu, hatuli hata najua, mpaka tusikie njaa.
Sawa.
Yani usile kama haujasikia njaa, manake kama husikii njaa hiyo ni dalili kwamba ndani bado kuna chakula kiko katika process, katika mchakato wa kusagwa na kuchukuliwa mwilini.
Sawa.
Kwa hivyo kila unaenda kuingilia ile system haijakamilika, ile process haijakamilika, na unaweka nyingine tena, ndio unavimbiwa, ndio unajisikia vibaya na gesi na kadhalika.
Ndio.
Kwa hivyo anasema usile mpaka usikie njaa.
Njaa. Ndio.
Wa idha akalna la nashba, na tukila hatushibi. Yani ule kiasi, usile mpaka usikie tumbo limeshika sana.
Kiasi. Asante.
Ehe. Na akafundisha katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani mwanadamu ajalie tumbo lake theluthi tatu, yani theluthi tatu ama mafungu matatu.
Salama. 3,000. Ndio.
Thuluthun li ta'amihi, theluthi kwa ajili ya chakula, wa thuluthun li sharabi, na theluthi kwa ajili ya kunywa maji na juisi na vinginevyo, wa thuluthun lilhawa, na theluthi moja kwa ajili ya hewa.
Ndio. Ndio.
Hii ni kanuni nzuri sana.
Sawa.
Na kanuni ya manake nyama ndio zinasemwa sana na madaktari.
Nyama zinazungumza sana.
Nyama hazina mushkeli, zimetajwa katika Qur'ani katika mtindo wa kuwa ni neema, katika mtiririko wa neema.
Ndio.
Lakini tatizo letu tunakula nyama hatuivishi. Kwa hivyo nyama upike iive, kama inachomwa iive.
Iwe. Iwe.
Nikuulize swali la mwisho ili yani watazamaji wetu wajue kwa nini wewe umeuliza swali hili. Nijibu kama ulivyonijibu. Kwa nini umeuliza swali hili?
Nimeuliza hii swali hii kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanakula kutwa mara tano, wengine wanakula kutwa mara sita au labda chini ya hapo. Sasa hapo sijajua tatizo zaidi liko hapa. Tumbo la mtu labda ni kubwa zaidi sana au labda mtu mwenyewe labda yuko katika hali gani, labda mgonjwa labda au inawezekana vipi kwa kiasi cha kula kiasi hiki.
Na pia ulisema umesahau, nilipokuuliza swali hili ulisema kabla hatujaanza kurekodi, ulisema kuna wengine wanapata chakula kingi, wengine kichache.
Ndio. Ndio. Sawa. Wanapata chakula kichache. Kichache.
Kwa hiyo mwingine anapata chakula kingi anakula sana, mwingine anapata chakula kichache anakula kidogo.
Anakula sana. Anakula kidogo.
Sasa wewe unataka kuangalia faida na madhara.
Faida ya madhara. Mimi shida yangu kubwa faida ya madhara. Au mwanadamu anatakiwa ale kiasi kwa siku, ale kwa mtindo gani au labda ale mara ngapi?
Mimi nilienda kutafuta swali hili, nimekuta kuna mashehe wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila milo miwili.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Milo miwili.
Wakarejea katika hadithi za ulaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Lakini kuna mtu mmoja anasema yeye, hii ni nanukuu tu, mimi sijaithibitisha, anasema mwanadamu anatakiwa ale mara tano kwa siku.
Ndio.
Hii ni kama ile walikuwa wanasema zamani, yani madaktari walikuwa wanasema zamani ule mara nyingi, lakini ule kidogo kidogo.
Ale mara tano kwa siku. Ndio. Ndio.
Baadaye wakaja wakasema kula kidogo kidogo ni mushkeli. Sasa huyu shekhe anasema, na ni mtu mzima, na anasema yeye amekula kwa mtindo huo imempa afya, mpaka ana usemi wake, ukitaka kuishi umri kama wa Nabii Nuhu ule mara tano kwa siku. Akasema, akanasibisha na aya ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inayosema ya ayuha yani khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu, chukueni mapambo yenu kila mnapokwenda kusali, yani mavazi na mengineyo, na kuleni na kunyweni.
Ndio. Baadhi.
Akasema hii kuleni na kunyweni imeambatana na amri ya kwenda msikitini kuswali.
Ndio.
Kuswali ni mara tano na kula ni mara tano.
Mara tano, mara tano.
Lakini akasema tu mtu kama tulivyosema asile akashiba sana Ale kidogo kidogo, ale kitu kidogo kiasi, lakini ale mara Mara tano.
No. Ndio. Kiasi. Mara tano. Mara tano.
Kwa hivyo tuendelee kuwasikiliza wataalamu wetu wanavyozungumza, lakini wengine wanazidi mpaka watu wengine wanaleta utani kwa maelezo ya Dr. Janabi. Labda kwenye friji la Dr. Janabi kuna maji matupu, hakuna chakula.
Hakuna chakula.
Dr. Janabi tunampenda na ni katika madaktari ambao tunafika nao, lakini chakula kimetajwa kuwa ni neema, nyama zimetajwa kuwa ni neema. Yale maneno ya madaktari yaliyopitiliza katika kukijalia chakula ni kama vile ni adui wa binadamu, hayo maneno nayo yamepitiliza, kwa sababu mwanadamu ana harakati nyingi, ana shughuli, asipokula atashindwa kunini, mwili wake hautajijenga na atakuwa dhaifu, atashindwa kutekeleza majukumu yake.
Ndio.
Na kuna utofauti sana kati ya mtu ambaye anakaa ofisini yuko tu amekaa na mwingine anafanya harakati kama wewe mzee wangu, mzee Chuma.
Harakati ngumu. Mimi kwa kweli harakati zangu ni ngumu. Mimi zaidi hata kilimo zaidi.
Unaona?
Harakati zangu mimi muda kama huu napenda kulima. Kwenda kulima jua kama hivi.
Mashallah.
Hivi hivi.
Sawa kabisa. Shukran sana.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.